Alhamdulillah. Alhamdulillah alhannan almannan alaziz arrahman المعبود في كل الزمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين. القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين، Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ada twamuomba kila mmoja wetu ampe afya. Mwenye madeni Mwenyezi Mungu amkidhie madeni yake, na kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Waislamu ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makubwa katika ulimwengu na katika uhai ni utetezi aliyokuwa akiupata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kunapotokea jambo lolote la Mtume sallallahu alayhi wasallam kutukanwa au kuvunjiwa heshima au kukufuriwa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akichukua dhamana na jukumu la kumtetea na kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa akimnusuru kwa malaika, alikuwa akimnusuru kwa binadamu, akimnusuru kwa majini, na akimnusuru kwa upepo, akimnusuru hata kwa wanyama. Na katika sehemu nyingine alikuwa Mtume Muhammad akinusuriwa na Al-Qur'anul Karim. Hii yote ndugu zangu Waislamu, indalla ala shay'in, yadulisha mambo mawili. Kwanza ni vipi Mtume Muhammad alikuwa akipendwa na Mwenyezi Mungu, lakini pili, vipi na sisi ambao tuko katika maisha haya tutaipata nusra Kama namna alivyoipata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, kunusuriwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam si yeye kwa sababu ni mtume, bali hata ukisoma tarikhi ya wema waliopita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kwamba aliwanusuru, na ukisoma katika vitabu vya tarikhi na sira utaona kuna watu wema wengi waliotangulia ambao walifika daraja ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatetea watu kama wale. Waislamu ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuna mahali ametukanwa ila utaiona Qur'ani imesimama kidete ya mnusuru Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliitwa ni mtungaji mashairi. Mtume Muhammad aliitwa mganga. Mtume Muhammad aliitwa mchawi. Mtume Muhammad aliitwa mwenye wazimu. Lakini ukizisoma aya ndani ya Al-Qur'anul Karim utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zote hizi alizokuwa akitukanwa Mtume, Mwenyezi Mungu alikuwa akizijibu moja baada nyingine kwa sababu ya kumnusuru na kumtetea Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miongoni mwa aya zilizokuja zikamtetea ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Jamaa walipotangaza kuwa Mtume Muhammad ni mtungaji mashairi na hii Qur'ani si maneno ya Mungu, ni mashairi, Mwenyezi Mungu akawajibu akisema, wama allamnahu ash-shi'ra, wala hatukumfundisha Muhammad kutunga mashairi, wama yanbaghi lahu, na wala haistahiki Muhammad kuwa ni mtungaji mashairi, in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Hii ambayo Muhammad yuwaja nayo ni Qur'ani iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Waliposema kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mganga, Mwenyezi Mungu akamnusuru Mtume ndani ya Qur'ani akimwambia, fadhakkir fama anta bini'mati rabbika bikahinin wala majnun, wakumbushe hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu yuwakupa wewe, huna wazimu wala wewe Muhammad si mganga wa sampuli yoyote. Waliposema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ana sifa kadhaa wa kadhaa, zote Mwenyezi Mungu alikuwa akizijibu. Soma hii aya Mwenyezi Mungu aliposema, fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun wala biqawli kahinin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Soma aya zilizomo katika suratu Takwir, walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin wama sahibukum bimajnun walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin wama huwa ala al-ghaibi bidanin wama huwa biqawli shaytanir rajim fa aina tadhhabun. Hizi zote ndugu zangu Waislamu ni ayati zilizomo katika sura mbalimbali, zote zaonyesha vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipokea nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku alipoingia kwenye Al-Kaaba akawa ataka kuswali, Abu Jahali akaja akamzuilia Mtume kuswali. Angalia Qur'ani iliteremka kumtetea Mtume. Araaita alladhi yanha 'abdan idha salla araaita in kana 'ala alhuda au amara bittaqwa araaita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'ah falyad'u nadiyah sanad'u zabaniya. Haya yote ndugu zangu ni maneno yuwatetewa na kunusuriwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii nusra aliyoipata Mtume Muhammad Hata mwanadamu wa kawaida aweza akaipata, ingawaje ni kwa sura nyingine. Ikiwa Mtume Muhammad alinusuriwa na Qur'ani, leo Qur'ani ya kumnusuru hakuna Qur'ani inayoteremka ili mtu asome aya aseme aya hii imeteremka yanitetea mimi. Lakini ukiangalia Mtume Muhammad alikuwa akinusuriwa na malaika. Katika vita vya Uhud, Saad ibn Abi Waqqas yasema wakati vita vikiendelea, laqad raaitu rajulaini, mimi siku ile nimeona watu wawili, an yaminihi wa shimalihi sallallahu alayhi wasallam, mmoja yuko kuliani kwa mtumi na mmoja yuko kushotoni kwa mtumi, na hao watu wameshika panga wapigana. Alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia huyo ni Jibril na Mikaili, Mwenyezi Mungu aliwaleta wakawa pambizoni mwangu kwa lengo la kunitetea na kuninusuru mimi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ukisoma katika As-Sarimul Maslul, kitabu cha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, maudhui ya kitabu ni namna gani waliokuwa wakimtukana mtumi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza kwa sababu ya kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mifano aliyopiga asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitetewa mpaka na majini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia majini wakamwamini Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Taif, baada ya kupigwa mawe akasimama chini ya mtende, Mtume Muhammad akawa yuwaswali na kusoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema, wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran, wakaja majini wakaisikiza Qur'ani kama ile, majini wale wakapiga shahada wakaamini. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Mwenyezi Mungu aliwajalia wale malaika wakawa ni watetezi wangu, wale majini wakawa ni watetezi wangu. Anapotokea jini kafiri akamtukana Mtume Muhammad, basi majini Waislamu walikuwa wakimuua yule jini kafiri. Kwa nini wamtukana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam? Na amepiga mifano katika Sarimul Maslul, utaona mifano ya majini. Jini ambaye kwamba alikuwa akiitwa Abdullah, vipi alikuwa akiwaua majini waliokuwa wakimtukana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akinusuriwa mpaka na wanyama. Mtume alayhi salatu wassalam wakati yuagura yuenda Madina, alipoingia katika pango Mtume kujiziba ili makafiri wasimuone, ni kitu gani kilichomnusuru Mtume? Mtume alinusuriwa sallallahu alayhi wasallam na njiwa aliyetaga mayai katika mlango wa kuingia katika pango, na buibui aliyekuja akatanda pale mahali. Makafiri walipokuja, mwingine asema ameingia hapa, miguu yaonyesha ameingia hapa, wenzake wamwambia ikiwa ameingia hapa yangelikuwa haya mayai ya huyu njiwa ameyavunja, na huyu buibui hii tando yake hii angelikuwa ameiondosha. Lakini Mtume Muhammad ameingia pale pale ndani, na Mwenyezi Mungu ameleta wanyama tu ndio wanaomtetea na kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alinusuriwa mpaka na ardhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alinusuriwa na ardhi. Soma Mtume alipokuwa yuagura kwenda Madina, makafiri wakatangaza kwamba atakayemtafuta Muhammad amlete tutampa ngamia 100, na ngamia 100 kwa wakati ule ni utajiri mkubwa. Suraka ibn Malik ibn Dukhshum akatoka akawa yuwamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kila akikimbia Suraka akimkaribia Mtume, Sayyiduna Abu Bakri hugeuka akamwambia Mtume, ya Rasulallah, innahu sayalhaqu bina, atatupata hivi karibu. Mtume alikuwa akimwambia la tahzan inna Allaha maana, usihuzunike, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Alipokaribia Suraka, ardhi ambayo ni ardhi ngumu, ardhi ya Makka, ardhi ambayo kwamba hata ikapata maji hailowani kiasi cha mguu kuzama, lakini ardhi ile inayopigwa na jua, ghafla akaonekana farasi wa Suraka miguu yake yadidimia katika ardhi. Suraka akampigia ukelele Mtume, ya Rasulallah, niombee Mwenyezi Mungu aniokoe hapa nilipo. Mtume Muhammad akainua mikono akamwombea. Suraka baada ya kutoka na farasi wake akawa tena yuwamfukuza Mtume. Ghafla akifika mahali yuwakaribia, aona tena miguu ya farasi wake yuwadidimia katika ardhi. Akamwambia Mtume, naomba uniombee nitoke na sitokudhuru. Mtume akamwambia, ninachokitaka kwako ni kimoja tu, ukitoka hapo utakayemuona yuwatufuata mwambie kuwa sisi hatuko upande huu, mwelekeze upande mwingine. Lakini iangalie ardhi vipi iko tayari, ndugu zangu Waislamu, kumtetea na kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwangalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku makafiri waliopanga kumpiga Mtume akaenda kuswali kwenye Al-Kaaba, Mtume Muhammad alifanya kuchukua mchanga, akaenda kwenye Al-Kaaba, Mtume akasoma shahatil wujuh, shahatil wujuh, kisha Mtume akanyunyiza ule mchanga, makafiri mchanga ule ukawaingia katika macho. Hakuna kafiri ambaye mchanga ulimuingia katika macho siku hiyo ila aliuliwa katika vita vya Badri, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwarushia mchanga ule ilikuwa ni sawa na kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yuwaapiza watu kama wale. Basi ndugu zangu watukufu Waislamu, ukisoma tarikhi ya Bwana Mtume Muhammad utamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amezungukwa na nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Jahali awaambia wenzake, nikimuona Muhammad yuwaswali kwenye Al-Kaaba nitamwendea nimshike koo. Ghafla ametokeza Mtume yuwaswali kwenye Al-Kaaba, akaulizwa mvipi, mbona huendi? Akamwambia wenzake nitakwenda. Akikaribia karibu na Bwana Mtume Muhammad aonekana yuarudi mbio. Aulizwa, mbona umerudi mbio hukumkaribia Muhammad? Awambia, nilipofika karibu niliona kati yangu mimi na Muhammad hapa katikati pana shimo la moto. Wallahi lau ningeliinua mguu ningelitumbukia katika lile shimo la moto. Shimo la moto kwenye Al-Kaaba litoka wapi? Mtume Muhammad alipoelezwa akasema, wallahi laudana minni lakhtatafathu almalaika, wallahi lau angelinikaribia basi malaika wangelimnyakua wakamtia katika shimo la moto, ikawa ndiyo sababu ya kumalizika kwake. Hii yote ndugu zangu ni nusura aliyokuwa akiipata Bwana Mtume Muhammad. Amenusuriwa na wanyama, amenusuriwa na majini, amenusuriwa mpaka na upepo. Soma katika vita vya Ahzab, wakati makafiri walipokusanyika kila upande, wakaja Madina wataka kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kitu gani ambacho kwamba Mwenyezi Mungu alimnusuru nacho Mtume? Alimnusuru kupitia kwa upepo mkali, upepo ambao kwa Waislamu ilikuwa ni rehma, lakini kwa makafiri upepo ule ilikuwa ni adhabu, mpaka wakafungua mahema yao, watu kama wale wakaondoka wasiweze kumdhuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini pia ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alinusuriwa na masahaba. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipata masahaba ambao walisimama kidete kumnusuru Bwana Mtume Muhammad. Masahaba walifika mahali wakawa hawaangalii jamaa zao, hawaangalii rafiki zao, Hawaangalii mtu yoyote, watu wako tayari kulifanya lolote kwa ajili ya kumnusuru Mtume Muhammad. Soma baadhi ya riwayat zilizomo katika sira. Kwa mfano, soma Ka'b ibn al-Ashraf aliuliwa na nani? Ka'b ibn al-Ashraf ni Yahudi aliyekuwa akimtukana Mtume Muhammad sana. Mtume alipouliza kuambia maswahaba ni nani ambaye yuko tayari kumuua Ka'b ibn al-Ashraf, hakusimama mtu wa kando, alisimama rafiki yake chanda na pete. Lakini rafiki yake huyu ni katika waliomwamini Mtume Muhammad ambaye ni Muhammad ibn Maslama. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ikiwa wataka kichwa cha rafiki yangu Ka'b ibn al-Ashraf usimtume mtu mwingine, niachie mimi nitakuletea kichwa chake ya Rasulullah. Na akachukua watu wakaenda wakamuua, na akaleta habari ya nusra, na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akafurahi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alinusuriwa mpaka na watoto Ibn Yafra, Muadh na Muawidh katika vita vya Badri. Mmoja katika masahaba asema, wakati twapigana vita kulikuja watoto ambao ndiyo mwanzo wa balighi, ndugu wawili, baba kwa mama. Mmoja akasimama kuliani kwangu, mmoja akasimama kushotoni. Yule wa kuliani akanambia, na kuomba ndugu yangu nionyeshe Abu Jahal nani. Asema nikamuuliza ule mtoto, wewe ukimuona Abu Jahal utamfanya nini? Amwambia, nikimuona imma ni aniue mimi au mimi nimuue yeye. Asema sahaba, nikamuuliza huyu mtoto, kwa nini unataka kumuua? Asema nimesikia watu wakisema kuwa Abu Jahali apenda kumtukana Mtume Muhammad. Asema sijamaliza na huyu wa kushoto na yeye akanivuta, akaniuliza maswali yale yale niliyoulizwa na huyu wa kuliani. Hawa ni ndugu baba kwa mama, watoto ambao kwamba ni pacha. Asema baada ya kuniuliza ghafla namuona Abu Jahali, nikawaambia mnayemtafuta ni yule. Wale vijana wakaenda wakampiga panga kwa pamoja, ikawa ndiyo sababu ya Abu Jahali kudhoofika, akaja akamalizwa na Abdullah ibn Mas'ud kama ilivyo katika riwayati za sira katika vitabu mbalimbali. Yote haya ndugu zangu Waislamu, kwa nini twayazungumza? Kwa nini twaizungumza nusra aliyokuwa akiipata Mtume Muhammad? Kwa wanyama, kwa upepo, kwa mchanga, kwa binadamu, kwa majini, kwa malaika, Qur'ani kumtetea Mtume Muhammad. Kwa nini twayazungumza masala haya? Ndugu zangu Waislamu, wakati mwingine tukizungumza mambo watu huona ya kwamba huyo ni mtumi. Pengine tukiyazungumza maneno haya mtu ataona, atasema labda huyo ni mtumi ndio Mwenyezi Mungu akampa nusra hiyo. Lakini ndugu zangu Waislamu, hata mwanadamu yoyote, hata mimi na wewe, lau tutatengeza nyoyo zetu, lau tutayatengeza mawasiliano yetu na Mola wetu, lau tutatengeza ibada zetu, lau tutatengeza tabia zetu, lau tutatengeza muamala wetu, tutanusuriwa na Mwenyezi Mungu na malaika, tutanusuriwa na upepo, tutanusuriwa na wanyama, tutanusuriwa na kila kitu. Lakini ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza la msingi ni mwanadamu autengeze moyo, ni mwanadamu atengeze akhlaqi, ni mwanadamu atengeze muamala wake na Mola wake. Ndiyo mwanadamu kama huyu na yeye afike mahali pa Mwenyezi Mungu kwamba atamnusuru zamani anapokabiliwa na matatizo. Leo ndugu zangu Waislamu, mkisoma au mkiwasikia watu, utamsikia mtu asema fulani alikuwa ni wali. Ni maneno tuyasikia. Fulani alikuwa ni wali, fulani alikuwa ni mtu wa Mungu, fulani ilikuwa akiomba Mwenyezi Mungu akimjibu. Kwani yule fulani na sisi tuna tofauti gani? La, hatuna tofauti. Tofauti iliyoko ni kwamba yule mwenzetu alitengeza mawasiliano yake na Mola wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ataa Allaha ata'ahu kullu shay. Katika riwaya nyingine, man khafa Allaha khafahu kullu shay.
Mtume asema yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu basi kitamtii yeye kila kitu. Yoyote atakayemuogopa Mwenyezi Mungu na vitu vyote vya duniani vitamuogopa mwanadamu kama huyo. Lakini ndugu zangu Waislamu, hatuyazungumzi haya labda ionekane ya kwamba ni hadithi ambazo kwamba zimepita. La, twayazungumza haya ili tufahamishane ya kuwa katika maisha tunayoishi na sisi tunayo nafasi ya kuipata nusura kwa Mwenyezi Mungu kwa vitu vyote hivi ambavyo kwamba tumevitaja. Lakini sharti ya kwanza ni vipi tutatengeza muamala wetu na Mola wetu Jalla Jalaluhu. Katika wanazuoni waliotangulia zamani, Ahmad ibn Tulun ambaye alishikwa na mfalme, na mfalme akawa yuwataka kumuua, lakini sampuli ya kumuua anakotaka yeye ni amfungie katika zizi la simba, simba ambaye ameachwa na njaa siku tatu. Kilichowashangaza baada ya kumfungia, watu wamekwenda shughuli zao, wakija wamkuta Ahmad ibn Tulun amesimama yuwaswali na simba pale kando mwenyewe amelala yuwateuka. Simba ambaye ameachwa na njaa siku ngapi? Siku tatu, lakini ametiliwa kitoweo ndani ya zizi lake na asiweze kumdhuru. Ni nani amemshibisha simba kama yule? Ni nani aliyempa utulivu Ahmad ibn Tulun? Ni nani aliyemnusuru? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nusura hii haikuja hali ya kuwa yeye amesimama katika maasiya. Nusura hii haikuja hali ya kuwa yeye wafanya madhambi. Nusura hii aliipata hali ya kuwa yeye ana mawasiliano na Mola wake Jalla Jalaluhu. Waislamu, ndugu zangu Waislamu, tumalizie khutba. Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa mambo yaliyompa nusra ni kwamba lolote alifanyalo Mwenyezi Mungu yuko ndani yake. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akitoka nyumbani kwake, ule mguu wakati wa utoa, Mtume alikuwa akiomba dua, Allahumma inni a'udhu bika min an azilla au uzalla au azigha au uzagha, mpaka mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akipanda kipando chake ngamia wake, alikuwa hampandi mpaka amuombe Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapoingia msikitini haingii mpaka amuombe Mwenyezi Mungu. Anapotoka nje ya msikiti ni mpaka amuombe Mwenyezi Mungu. Mtume anapowekewa chakula hali mpaka amuombe Mwenyezi Mungu. Baada ya kushiba lazima amshukuru Mwenyezi Mungu. Anaporudi kulala Mtume Muhammad hajilalii kama tunavyolala sisi, alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu. Kwa ufupi, maisha ya Bwana Mtume yote mpaka akienda kujisaidia, mpaka akitoka katika kujisaidia, yote haya Mtume alikuwa hayafanyi mpaka kwanza amuombe Mwenyezi Mungu. Mpaka Mtume akienda kukutana na wakeze, kwanza Mtume alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu. Zile dua, ndugu zangu Waislamu, ndizo zinazojenga mawasiliano kati yako wewe na Mola wako. Kule kumuomba Mwenyezi Mungu sana ndiko kuna kukuweka karibu wewe na Mola wako sana. Na wewe siku utakapozikithirisha zile dua utaiona nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikisimama katika maisha yako. Mwenyezi Mungu inshallah na sisi atunusuru kama alivyowanusuru wema waliopita. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.